Habari kubwa mchana huu hapa tunaambiwa kwamba mwanajeshi wa Marekani amekamatwa nchini Urusi akituhumiwa kwa wizi. Mwanajeshi wa jeshi la Marekani aliyekuwa kikazi Korea Kusini amezuiliwa nchini Urusi, jeshi la Marekani limesema. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imesema mashtaka hayo hayahusiani na siasa au ujasusi bali ni uhalifu wa nyumbani. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Urusi, wanasema mwanajeshi huyo alikuwa akimtembelea mwanamke ambaye alikuwa na mahusiano naye kimapenzi. Msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa John Kirby aliwaambia waandishi wa habari kuwa Marekani inafahamu kisa hiki na masuala mengine yanayohusiana na Urusi. Katika kikao cha White House mnamo siku ya jana Jumatatu, Bwana Kirby alisema hawezi kutoa maelezo zaidi. Kwa mujibu wa taarifa za jeshi la Marekani, askari huyo anakabiliwa na mashtaka ya utovu wa nidhamu. Jeshi lilifahamisha familia yake pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani inatoa usaidizi ufaao wa kibalozi kwa askari huyo nchini Urusi, alisema msemaji Carson Smith. Mwanajeshi huyo alikuwa katika harakati za kubadilisha vituo vya kazi kutoka Korea Kusini kurudi Fort Cass katika jimbo la Texas, Marekani, kulingana na CBS. Wakati huo huo, nchini Israeli tunaambiwa nchi hiyo imekosoa masharti ya kusitisha mapigano Gaza pamoja na Hamas, lakini mazungumzo bado yanaendelea. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema pendekezo jipya la usitishaji vita huko Gaza liko mbali na mahitaji ya kimsingi ya Israeli, lakini mazungumzo yanaendelea. Maoni yake yanakuja baada ya Hamas kusema kuwa imekubali masharti ya mapatano yaliyotolewa na wapatanishi wa Qatar pamoja na Misri. Mpira sasa uko upande wa Israeli, afisa katika kundi hilo la Wapalestina alisema. Usiku kucha vikosi vya Israeli pamoja na vifaru vimeonekana karibu na kivuko cha mpaka wa Rafah kusini mwa Gaza. Ripoti katika vyombo vya habari zilisema kwamba hapo awali jeshi la Israeli lilifanya mashambulizi ya anga katika mji wa Rafah mpakani mwa Misri baada ya kuonya Wapalestina kuhama katika maeneo ya mashariki mwa mji huo. Makumi ya maelfu ya wakazi wanaaminika kuathiriwa na operesheni hiyo, na wengi walionekana waking'ang'ania kwenye magari au kwenye mikokoteni ya punda siku ya Jumatatu. Israeli imetishia kwa muda mrefu sana mashambulizi dhidi ya Hamasi katika mji huo wenye watu milioni 1.4 ambao wengi wao wametafuta hifadhi huko kutokana na mashambulizi ya Israeli katika eneo la Gaza. Huku Israeli ikidai udhibiti wa kivuko cha Rafah huko Gaza, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limeonya juu ya athari za kupungua kwa misaada itakayokuwa nazo kwa raia. Tatizo kubwa tulionalo katika saa 24 hadi 48 zilizopita ni kuvuka mpaka na kutokuwa na vifaa vya kutosha vya misaada, Louis Wantez, msemaji wa shirika hilo, aliambia kipindi cha BBC Radio 4. Hali inatia wasiwasi sana. Anakuambia kwamba ukiangalia mbele, anakuambia unaona juu ya hatari kwa afya za raia wa Gaza, akisema hali ya usafiri inazidi kuwa mbaya na joto la juu sana linatarajiwa katika majira ya joto, na watu wengi kwa sasa wamejificha kwenye mahema ya plastiki. Kiongozi huyo ambaye yuko Rafah anasema hali ya hewa imepungua, wengi wanasubiri kuona kitakachofuata, huku wengine wakiondoka katika mji huo. Wanakuambia Israeli imefanya mashambulizi katika mji wa kusini mwa Gaza na Rafah usiku kucha kuamkia leo baada ya kuonya Wapalestina kuhama katika maeneo hayo mashariki mwa mji huo. Wakazi wamekuwa wakikagua uharibifu uliosababishwa na mashambulizi ya eneo hilo leo hii asubuhi katika jiji hilo ambapo watu milioni 1.4 wametafuta hifadhi katika eneo hilo. Nchini Urusi tunaambiwa kwamba nchi hiyo kufanya mazoezi ya nyuklia kufuatia vitisho vya nchi za Magharibi. Urusi imeanza maandalizi ya mazoezi ya makombora karibu na Ukraini kujikinga katika matumizi ya silaha za kimkakati za nyuklia ili kukabiliana na vitisho vya maafisa wa nchi za Magharibi. Msemaji wa Kremlin Petros Dovoti alisema kauli ya hivi majuzi za Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na Waziri wa Mambo ya Nje wa Uingereza David Cameron ni duru mpya kabisa kuongezeka kwa mvutano. Wiki iliyopita Bwana Macron alikataa kuondoa uwezekano wa kupeleka wanajeshi wa Ufaransa iwapo Ukraini itaomba kufanya hivyo, huku David Cameron akisema kuwa Ukraini ina haki ya kutumia silaha za Uingereza kwa mashambulizi ya ndani ya Urusi. Siku ya Jumatatu jana, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ilisema kwamba hisia kali yenye chuki Ya David Cameron inapingana na uhakikisho wa hapo awali kwa Uingereza kwamba makombora ya masafa marefu yaliyotumwa Ukraini hayatatumika katika ardhi ya Urusi na kumaanisha kwamba Uingereza ilikuwa ni mshirika wa mzozo huo. Wizara hiyo imeongeza kuwa majibu ya mashambulizi ya Ukraini kwa kutumia silaha za Uingereza dhidi ya Urusi yanaweza kuhusisha kulenga vituo na vifaa vyovyote vya kijeshi vya Uingereza katika eneo la Ukraini na kwingineko. Pia alisema kwamba kauli ya Bwana Macron kuhusu uwezekano wa kutumwa kwa wanajeshi wa Ufaransa nchini Ukraini inaweza kuchukuliwa kuwa ni tayari kwa makabiliano ya moja kwa moja na Urusi. Mabalozi wa Uingereza pamoja na Ufaransa walioko Moscow waliitwa siku ya Jumatatu. Wakati huo huo, tunaambiwa kwamba wafanyakazi wa shirika la ndege la Kenya Airways waliozuiliwa Kongo wameachiliwa huru. Wafanyakazi wa shirika la ndege la Kenya Airways waliokuwa wamekamatwa katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo wameachiliwa huru, afisa mwandamizi kutoka katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nje ya Kenya amesema. Kenya Airways itarejea safari zake za kuelekea Kinshasa, afisa mkuu na mtendaji wa shirika hilo Alani alisema alipoulizwa na BBC. Kitengo cha ujasusi cha kijeshi cha Kongo kiliwazuia wafanyakazi wawili wa shirika hilo la ndege mnamo Aprili 19 kwa madai ya kukosa nyaraka za forodha kwenye baadhi ya mizigo ya thamani. Kampuni hiyo ilisema haikumiliki shehena hiyo kwa sababu karatasi za msafirishaji hazikuwa zimekamilika na kuelezea kukamatwa kwao kama ni kinyume cha sheria na kusimamisha safari za ndege kuelekea katika mji mkuu wa DRC siku iliyofuata. Wawili hao walizuiliwa licha ya agizo la mahakama kutaka waachiliwe. Mmoja wa wafanyakazi alikuwa ni Mkenya, mwingine alikuwa ni raia wa Kongo. Nchini Libya tunaambiwa takribani wahamiaji 107 wakiwemo wanawake pamoja na watoto wameachiliwa kutoka kizuizini katika mji ulioko kusini mashariki mwa Libya. Msemaji wa kikosi cha usalama alisema siku ya jana. Awid Alofa, msemaji wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai CID mjini Benghazi, alisema kulingana na baadhi ya wahamiaji walizuiliwa mateka hadi miezi 7 na walitaka kwenda Ulaya. Wahamiaji hao wanaotoka katika mataifa mbalimbali kusini mwa jangwa la Sahara, lakini hasa kutoka Somalia, Alfora alisema. Tulivamia maficho katikati mwa mji wa Rufaksi jana usiku na kupata wahamiaji haramu wakiwemo wanawake, watoto pamoja na wazee ambao wengine wana alama za mateso pamoja na risasi. Wahamiaji hao wote wamekabidhiwa kwa mawakala wa wahamiaji haramu kwa ajili ya kukamilisha baadhi ya taratibu zao. Libya imekuwa njia ya kupitia kwa wahamiaji wanaokimbia migogoro ya umasikini kuelekea Ulaya kupitia njia hatari ya kuvuka jangwa na hatimaye bahari ya Mediterania kufuatia kupinduliwa kwa Muammar Gaddafi katika uasi ulioungwa mkono na NATO mwaka wa 2011. Uchumi.